Pasaka. Anasema wakaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja, wakamwambia mwalimu anasema leo tutakuwa kwenye nyumba yako, tunaila Pasaka. Yesu alijua anachokifanya, alijua kabisa nakwenda kuteseka kwa ajili ya wenye dhambi, nakwenda kuteseka kwa ajili ya waliokataliwa, nakwenda kuteseka kwa ajili ya walio wagonjwa. Na ndiyo maana anasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, kwa jina la Yesu. Ndiyo maana tuko salama. Mateso yake na kifo chake kilitangaza mauti. Hiyo mauti ya msalaba imetukutanisha. Hakuna Msukuma wala Masai, hakuna Mkwele wala mtu wa Arusha, wote kwa Yesu ni safari moja. Ukisema nimeokoka, tunakaa kwa Yesu. Ukisema namtaka Yesu, tunaungana, tunakwenda na Yesu. Safari yetu ni moja, malango ya mbinguni yale yale. Yesu akasema nakwenda kuandaa makao. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Anasema usiku. Sikiliza, ili uweze kuelewa ya kwamba Pasaka ile ya Misri ilikuwa ni kama utabiri wa hii. Kondoo alichinjwa saa ngapi kule Misri? Saa ngapi? Hawajui. Bwana akawaambia ataliwa usiku, ataliwa usiku. Kwa ile ibada ya ukombozi Misri ya yule mwanakondoo wa sadaka ya Pasaka alichinjwa usiku, nyama zikaliwa usiku, watu wakaamka, mji mzima kuna kilio. Na hapa Yesu anasema hivi, usiku ule, soma Biblia uelewe, anasema usiku.